Ndio watu waache sahi, watu hawataenda kanisani hapo.
No, please. With the all due respect.
Kwa hivyo ubakaji pastor atawacha.
Hakutombewa kwa pulpit.
Wacha kusema ametombewa, hata kama ametombewa wapi?
Hey, hebu nikuulize Pesh, watu wanatombewa wapi?
Hata kama ni kwa choo.
Listen.
Na wenye wanatoboa kwa
Lady J amefanya kazi nzuri sana.
Do you remember, guys, you guys are dealing with rumors, no
lodging. Sikiza Pesh, na wenye wanapelekwa lodging, mtaenda kubomoa lodging
Nipeni mic, mmekuwa
evidence, no
za watu.
mkiongea mkiambia na
evidence,
No, listen.
ujinga hapa.
Na wenye
Kwa nini
no
wanapelekwa kwa
hamwambiani ukweli?
evidence, no evidence.
lodging, mtakuwa mnaenda mnabomoa lodging za watu. If is that lodging zingekuwa zinabomolewa
Ngoja kidogo wewe, ngoja.
Endeni basi mbomoe maclub na malodging kama ni
daily. Yeah, exactly.
Hata wakati wa Gen Z, si mlichoma
kutengeneza watu wako mu fight
Exactly.
Nairobi?
ya LGBTQ.
Si mlichoma Nairobi nyinyi, mbona hamkuendea Ruto?
Si sasa tunasafisha.
Mbona mlikuwa mnachoma Nairobi?
TikTokers tumejifanya sisi tunasafisha. Tuendeni tusafishe hizi.
Wachani double standards hapo. Ile siku mlikuwa mna fight maGen Z mkienda kuchoma choma vitu Nairobi. Saa hizi kanisa imechomwa, haijachomwa, imefanya kupungulushwa, which means ngoja kidogo, mmekuwa hapa mkiongea, nipeni mic saa hizi ni time yangu.
Pesh, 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 Pesh.
Wachani waambie guys, mali safi. Hii kanisa wamebomoa, wameharibu vita, wameharibu vitu hapo ndani, which means watu hawataenda pale.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tap tap guys, tap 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 tap. Tap your screen guys. Tap your screen. You have an address to address. So guys, thanks ladies and gentlemen. Wacha niende podium. Tap tap. Way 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 way. Tap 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 to address the nation. Tap tap. We have a serious issue here and we have to tap the screen. Tap your screen, oh. Ladies and gentlemen, good evening. So due to the sharing of the day, we cancel it until tomorrow after our judge Cinderella alikuwa naoga ameanguka kwa bathroom na mfupa yake ya left nasikia imepasuka ya matako. So we are waiting the way forward. Tap tap the screen. This is breaking news. This is breaking news. The breaking news we have. We plan swearing in of Judge Cinderella today. And the news imenifikia saa hii Cinderella ameanguka kwa bathroom akioga. And mfupa yake ya mfupa ya matako ya left ya matako imepasuka. Nasikia imevunjika. I don't know what's happened. So we settle it until tomorrow. So we nini until tomorrow. The news imenifikia. The news imenifikia saa hii. We can't be swearing our judge today until tomorrow saa 3. Downgrade, umesikia breaking news.
Yes,
Judge ameanguka kwa bathroom akioga and nasikia mfupa yake ya left ya matako imepasuka. So I don't know imevunjika, I don't know shida ni nini. So we scheduled this thing until tomorrow.
Yes. So, ladies and gentlemen, just like Mr. President has echoed, we're going to come back live tomorrow at exactly 7 p.m. Kenyan time.
Aya, Mr. President, what's happened?
Okay. The news inanifikia saa hii, judge alikuwa naoga ndiye akuje live. Wait, okay, this is serious guys. If you have a judge number, you can check on her.
Mali safi. Mali safi.
Eh? Eh?
Alikuwa anajaribu kutoroka kwa box nikamregesha, ndo maana ameanguka. So nimemregesha kwa box.
Boxaje?
We, usisahau Don King Lady Jackie alisema Don King ameweka wanawake na wanaume kwa box. Moja ikiwa huyo Kolo Nyako.
Nimeweka.
Toa huyu Don King hapa. Ameweka wanaume kwa box na wanawake.
But si nilisikia anasahia anadinya hadi wanaume.
Nani don't think?
Eh.
Ni chapati.
So guys, this is serious. Guys, okay, ladies and gentlemen, wacha munione full vile nilipiga. So ladies and gentlemen, this is what happened. We were to swear in the judge and tulikuwa tumeanza a program here on this platform. And I want to tell members of TikTok, jaji yetu alikuwa Judge Cinderella alikuwa naoga akaanguka kwa bathroom, na information nimepata sijui kama ni ukweli. Nasikia nini yake ya matako, mfupa ya matako imevunjika moja, so amekimbizwa kwa hospital. Poleni, lakini it's a serious issue. It's a serious issue guys. It's not a laughing matter.
Nini budget ni how much? Umeshapewa budget.
Hajaniambia target ni how much, but guys, it's a serious issue. Nyinyi mnacheka. Judge Cinderella imeanguka. Sijui kama ilitoka isongea, amekimbizwa hospitali.
What's happened? What's happened?
Amekuwa kwa bathroom. So this is what I want to say, ladies and gentlemen. Tulikuwa serious to swear in our judge. And you guys, anyone close to judge can, I don't know if she may come to say that what's the problem imefanyika. I don't know kama amekimbizwa hospitali.
I think tunaweza mwacha tu for now, Mr. President, so that apate nafuu haraka. Daktari amesema they are working on the issue and by tomorrow
She can tell us.
But this is true kweli, ameanguka kwa bathroom guys.
atakuwa sawa.
Jaji yetu ameanguka kwa bathroom saa hii akioga because nilimharakisha. So kutoka kwa bathroom, Judge Cinderella ameanguka kwa bathroom.
She can tell us what's happened and the budget. What's happened?
So I mean, this is the information nimepata saa hii. So for now, Judge Cinderella ameanguka. Tulikuwa guys, we are supposed to swear in Judge Cinderella, and Judge Cinderella ameanguka kwa bathroom akioga. So we want to cancel because no one to swear right now. We cancel it until tomorrow. Kama atakia mzuri, I will address the nation in the morning, early in the morning.
Mr. President, Mr. President.
Yeah.
Even Kibaki was sworn in in 2002 on a wheelchair when they had a plane crash in Busia County. She can tell us what happened.
But this is emergency and she runs in the hospital.
Because alikuwa kwa stable condition, but for now we cannot do that because we're waiting for the right.
Yeah, so the judge is not in a stable condition, guys, right now, please, guys. Ameanguka kwa bathroom, but it's true, ukweli ameanguka kwa bathroom. If you want to check her, please, kama uko na namba ya Cinderella, kindly check her. Ameanguka kwa bathroom.
She can, you said amevunjika mfupa ya matako. Hebu nitumie viwans. Mfupa ya matako.
Okay, nafikiri ameanguka na side ya left.
Malisafi, what is going on? The ceremony will not continue.
Yeah, the ceremony will continue tomorrow. Sorry guys.
Why?
Tomorrow at 7:30, at 7 p.m.
Tomorrow at
We have
Kenyan time.
7:30.
so many judges in this TikTok. It should not just be Cinderella.
So
But today for
usikuje kutupanga wewe.
Don't gray. Even Auka is a judge. We are not happy.
We are supposed to be swearing in Judge Cinderella, not any other person.
We are not arguing, we are just talking.
And we are telling you.
Malisafi, she's so sad.
Yes.
We need to know budget ni ngapi yake hata tumsaidie because we need to tuapishe judge wetu.
But Malisafi, your
Okay, wacha tupige kesho.
Cliff, atuapishi mtu mwingine, tunaapisha judge.
moderator amepandisha Cinderella hapa sasa hivi.
Eh?
Moderator ame up Cinderella hapa sasa hivi tu.
Cliff, tulia.
Okay, maybe kama skin anaweza kuambia what's happened.
Mali safi, tuambie bill ni ngapi?
No, anaweza kuja
Wewe Black Forest,
Tuambie
kutuambia what happened.
wachana kusema mambo ya bill.
bill ni ngapi hata tusaidie. We can assist.
Cinderella is in this live.
Mr. President, with due order, kindly end the live so that I think you've passed the information. Let's focus tomorrow at exactly 7 p.m.
Yeah, and get to know how can we help so that judge anaweza kuja, we help out.
Kenyan time. Let's focus so that we can have another ceremony of swearing in our judge. Ladies and gentlemen, we will have another day tomorrow at exactly 7 p.m.
Okay, it's not about the budget, guys.
If judge will be okay. Yeah.
Yeah, let us start this tomorrow.
No, just know if she needs us financially, we can also help ndio akuje akiwa mzima mzima. We need to swear her in.
Yeah, so we'll
Yeah.
try in.
Yeah, Cinderella is here.
Yeah. So, Judge, oh, how is your health?
To Cliff mang'eny.
I'm doing great. I'm recovered.
Wow.
Yes.
And
So will you be able to operate today or we make it tomorrow?
no, tomorrow.
I can't do tomorrow.
No. You Malisafi, the judge is talking.
Cliff, keep quiet.
Ne, magitango Cliff yao magitango.
Hey, Cliff. Matonga.
Guys,
Judge, will you make it today or tomorrow?
because my blood pressure is being monitored, let me just do tomorrow.
Okay, sorry.
All right.
Okay, we are sorry, guys.
Okay.
Judge, nitumie picha I am a doctor, you can send me the ones of the matako yenye imeumia.
Okay, guys. No, this is not the matako was just a joke. Say, ameanguka kwa bathroom and
Are we in a joke way or are we serious? Surely, hello.
no, this is serious, guys. She's not feeling well and we have to cancel this ceremony, please. Thank you so much, guys. Na Mungu akubariki. Kesho saa 1 kama ata willing, kama atakuwa poa. It's okay.
It's okay, no problem.
Thank you so much.
Okay. Thank you so much, guys. Bye bye for now.
All right.
So Cinderella, you are in which hospital right now?
Okay.
No, I have not been admitted.
What's happened? What's happened, guys?
No. I think we are.
So you're just at home, but you're not feeling well, huh?
No.
What?
Ne, end live koro watu wako mpaka kai.
Malisafi, why are you dropping the judge?
Ne, Cliff. Yeah. What's happened, guys? So this is what I want to say. What's happened?
Ah, amerogwa na Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, you are in hand on this. I was trying to judge na umemroga. Lady Jacqueline, you must add a hand in this.
No, Malisafi, Lady Jacqueline is busy of late kufuata kesi zingine zenye sijui Pastor alidinywa mkundu 2013, sijui Pastor yenye amedinywa mkundu 2018. Ah, bana. Some very odd things, bana.
So guys, I think let us do it tomorrow, please. Kama atasikia poa is okay. Kama atasikia poa. Na vile nilivaa suti jamani. Anyway. So guys,
You can address the nation. You can address the nation with the suit.
thank you so much. Mungu abariki and you guys, mimi nimemeka jokes, poleni. Hajavunjika nini ya matako. So guys, let us try in tomorrow, please, if you guys don't mind. And we will start tomorrow.
Sasa hiyo kizungu yote President, hiyo kizungu yote ndio ameenda ameongea hapa imeenda bure.
We will do it again tomorrow. Kizungu,
Yeah, we'll do it again tomorrow, guys.
Don't end the live, address the nation.
So, okay, I want to talk with our judge.
And guys, you follow my backup account. I will be live at exactly 11 p.m. tonight with some very crucial issues. You follow my backup account. Ladies and gentlemen, what's happened? You can follow my backup account. This is my backup account. Okay? Yeah, please.
Huyu serikali. Serikali.
No, I just want to advise on one thing. Tomorrow when you come, mnaimba national anthem, you swear first, unakaa chini. President anasimama huko kwa podium anaongea mpaka utafaint. Uko supposed to mna swear in first, unakaa chini, wewe uongei, wewe ni president, uko supposed kuongea. Alafu watu wanatumbuiza, speech inakuja later, vitu zenye atafanya. Hata ni Cinderella ako supposed kusema hizo vitu Don Gray anasema atafanyia watu nini. Sasa wewe president umesimama huko, utaanguka ukufe, ufaint kama mkati. So I think
All right, thank you so much, ladies and gentlemen. Let meet each other tomorrow, please, for now. Tafadhalini.
This is not right. It's not godly. This is stupidity na kitu mbaya sana. Hawa watu wanafaa kushikwa na wafungwe. It's not okay.
Exactly. Alafu watatuharibia pia sisi mboka.
Yeah, wafaa wafungwe by the way.
Hakuna watu watakuwa wanataka kukuja huku TikTok kutupea kazi. Watakuwa wanatuogopa. Juu wanaona TikTok vile wanaharibu jina. There is no brands which will come to look for us. Watatuharibia jina.
Mali safi.
If anybody rape your ass, go and report. You ever come to TikTok, sijui, there is nothing like TikTok law court. It solved nothing. Nobody can get legal justice here on TikTok. We are just doing it as a content. Let you guys not take it as a priority. You go work on cameras, you go and bring down a church. Nyumba enye Mungu mwenyewe inasaidia mioyo ya watu.
In fact, wacha ni Evans waambie hivi.
Nyinyi watu mtalaaniwa na mtu, msione watu wakilaaniwa hapo wanaanza kukonda konda, mtuambie tuchange. That was wrong. Kuguza jengo la Mungu, that was wrong.
Evans
In Kenya politics. This is wrong, guys.
hakuangi north, south, east, west. Mimi mwenyewe ashainitusi akasema mimi ni mwizi wa mashamba. Kesho yake akakuwa yeye ni conman, anatafuta maiti, anaanza kufundraise na maiti. Sasa nikamuuliza siku nyingine, si ungeiba basi mashamba na manyumba kama mimi? Basi uliniita mimi.
Yeah.
Hakuniuliza kenye kinaendelea. Unajua hii town, sisi wote tumekuja Nairobi. Mali safi, all of us tumekuja hii town. Hii town ni ya Wamasai.
Yeah.
Atie akina nani huyo tunasema ilikuwa kiwanja inafaa kuwa ya Wamasai ikajengwa city. So all of us tukiwa hii town. Number two, kama unaogopa Mungu, huwezi enda kupiga nyumba ya Mungu. Kama ni mali safi, anasema ni mtumishi, tafuta basi mali safi, mshike, msimpige, mpeleke police station. Umesema polisi afisa, hey, mali safi ndio huyu anakuanga kwa kanisa inaitwa Miracle something, tumemchukua tumemleta hapa. Polisi, mmefanya nini? Mmeharibu mali? Hapana, tumemshika tu, ameumia, hajaumia, tumemleta ndio huyu. Sasa kuharibu nyumba ya Mungu inasaidia nini?
Mali safi.
Yes.
Okay, I want you as the host to say the following, that number one, hatupingi ama hatutetei pasta yoyote. Number two, hatukatai kwamba Lady Jacqueline and whatever case issues brought before them, they created awareness of what was happening at the church. Ile shida iko ni njia ambayo walifuata kujaribu kutafuta eti haki ya wale ama huyu aliyevamiwa.
Kudhihirisha sheria sijui ya TikTok.
Unanielewa? So the issue we are having here is the action taken. Mimi najuanga akina Peter Kioi ni watu wanapiga kifua TikTok venye wako najua Kiingereza na wamesoma. The same na Truth Watchdog. I expected them wa lead either a peaceful demonstration or two, they march to the DCI headquarters with the victims and all the OBs collected. Waseme that justice haijapatikana, police officers engaged wamekuwa compromised or a certain police station wamecompromise these cases. Therefore, we are here to present a case against so and so and so.
Very nice.
Unanielewa? Kuliko kwenda kuchukua sheria mkononi kuvamia. Na saa hizo Lady Jacqueline amelala kwa kitanda UK, ana sip wine pole pole, anaambia watu twendeni tuchome tufanye nini. So I think those were not good ideas, but at the end of the day sisi hatukatai justice cannot be given out through such violences. Mtu atapigwa risasi through stray bullet, mtu atapigwa risasi, mtu atapigwa mawe, mwingine hata ataumizwa mkundu tena. Mtafanya nini?
Okay?
Collins, Collins, kuna watu wa comment wanauliza tuko pande gani?
Yes.
Hatuko pande ya crime, tuko pande ya kufuata sheria.
Hatuko pande yoyote.
Kama mtu amevunja sheria, tunasema mahali walienda kuattack, waliattack the house of God. Sisi ni mafala, we are stupid. Mali safi, sisi ni washamba, tumelelewa tukijua nyumba ya Mungu tunaheshimu. Sasa hiyo nyumba kama ni ya Mungu, mtu amesema ni mtumishi wa Mungu, simudili na huyo mtu, mwachane na nyumba ya Mungu.
Yes. That is it.
The approach was wrong. The approach. Let up nice sita. Malisafi umemute. The approach was very, very wrong. The approach.
Okay, so guys, what the umejua mimi na those people baze, umejua pastor is a individual person, unaelewa? They should take action against pastor, not against the church.
Not against the house of God. The house of God. Because hiyo nyumba si hiyo mwanaume alikuwa anaomba peke yake. Kuna there are innocent souls.
Mali safi, hiyo mwenye ako hapo juu sio Mwiti. Huyo sio kaunti ya Mwiti, hiyo sio backup.
Oh, sawa.
Backup yake naijua, hiyo sio backup yake.
Mgarida muangaliege watu before upandishe. Ehe.
Hiyo sio backup ya Mwiti.
Nani mali safi. The Bible says, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
The Bible says where two or three are gathered in the name of God, Yesu anasema I am with them. Yani where two or three gather in his name, anakuanga hapo. So that church may have been built by the person you are accusing. But if the innocent women, children, fathers, mothers gathered there, they are there in the name of Jesus. That is the house of God. Kama kuna mtu mko na shida na yeye, toa nje. Leave the house of God alone.
Guys, so
Mi aliona
umejua mimi what I can't understand on my point.
Malisafi, niko na swali.
Ehe, uliza Okaro.
So after tumefanya hii, like we've screamed and talked about Lady J, what are we going to do about it? Because last time, no, about the situation that happened.
We are not talking about Lady J. We are not talking about Lady J.
What are we going to do? No, Lady J is the main cause of the problem. Yeye ndio tulikuwa tunamsikia akiincite vitu, hata wakati wana incite na kuna watoto wanapita hapo. That's one thing. There were children around there. Children could have been hurt with all that violence. Secondly, every time you involve the police, tunajua polisi wa Kenya wanakuanga na short temper. It can escalate to people being hurt really bad. So there was police presence there. Kama ni kufanya maandamano, walikuwa wanataka kufanya sit down. Okay, they did that. That one they executed well. Ni violence and looting and just carelessness with children being around and stuff. And secondly, nimesikia mwanamke mwingine kwa TV akipiga nduru akisema that that pastor ni mtu wa LGBTQ. Well, the fight was not against the LGBTQ society. It was against what the pastor did or allegedly did. So wakati wana fight watu wa LGBTQ, are they aware that Lady Jacqueline pia ni part of LGBTQ?
Yeah. They are not aware.
Eh? Eh?
So we need to be very careful with everything we are doing.
Okaro, Okaro tulia. Okaro tulia, Okaro tulia. Okaro, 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 my sister from America. I don't know you. Me, I know the host here. Sasa Okaro, sisi hata imekuwa different. Sisi mimi ni mshamba na mimi ni fala fala hivi. Mimi na Evans na Collins, I think na Kawera, sisi ni wajinga wajinga na mali safi. Sisi tunasema hivi kwamba hii nyumba, unajua mali safi, you are human being. God can provide you with resources.
Yeah.
Na akwambie nijengee nyumba.
Yeah.
Ukishajenga hiyo nyumba ya Mungu, mali safi, ukifanya vitu zingine mbaya, haimaanishi hiyo nyumba inakuwa mbaya.
Yeah.
Wewe ndio umeasi Mungu wako mwenye alikuprovide ukamjengea nyumba yake. Wale watu wanakuja kupiga wewe, wanafaa kudifferentiate between you and the house of God. So mimi nasema hivi Okaro, Okaro is simple. Okaro, issue yako inaenda inakuwa is very strong. Nisitaki kuingililia. Nasema hivi, sisi na Evans na Collins, Kawera, Malisafi, sijui nani mwingine, sijui kama ni Pesha ako hapo ama nani, tunasema hivi, hakuna vile unaweza enda kuattack nyumba ya Mungu.
Hatusemi nani wewe Ringtone, kwa nini unaita hiyo kitu nyumba ya Mungu na panafanywa maovu hapo ndani?
Unajua nasikia vibaya sana kusema nyumba ya Mungu.
Hakutombewa kwa pulpit.
Huyo pastor ako hapo.
No, listen, please, with all due respect.
Hiyo nyumba imebomolewa ndio watu waache.
No, please, with the all due respect.
Sahii watu hawataenda kanisani hapo. Kwa hivyo ubakaji pastor atawacha.
Hakutombewa kwa pulpit.
Wacha kusema ametombewa, hata kama ametombewa wapi?
Hey, hebu nikuulize Pesh, watu wanatombewa wapi?
Hata kama ni kwa choo.
Listen,
Na wenye
Lady J amefanya kazi nzuri
listen.
wanatuomboa kwa
Do you
sana.
lodging, sikiza Pesh, na wenye wanapelekwa lodging, mtaenda kubomoa
remember, guys? You guys are dealing with rumors, no evidence,
Nipeni mic, mmekuwa hapa
lodging za watu.
no evidence,
mkiongea mkiambiana ujinga hapa.
No, listen, na wenye
Kwa nini
no
wanapelekwa kwa
hamuambiani ukweli?
evidence, no evidence.
lodging, mtakuwa mnaenda mnabomoa lodging za watu. If it's that lodging zingekuwa zinabomolewa
Ngoja kidogo wewe, ngoja.
Endeni basi mbomoe maclub na malodging kama ni kutengeneza
daily. Yeah, exactly.
Hata wakati wa Gen Z si mlichoma
watu wakuwe kwa
Exactly.
Nairobi?
fight ya LGBTQ.
Si mlichoma Nairobi nyinyi, mbona hamkuendea Ruto?
Si sasa tunasafisha.
Mbona mlikuwa mnachoma Nairobi?
TikTokers tumejifanya sisi tunasafisha. Tuendeni tusafishe hizi.
Wachani double standards hapo. Ile siku mlikuwa mna fight maGen Z mkienda kuchoma choma vitu Nairobi. Saa hizi kanisa imechomwa, imechomwa, imefanya kupungulushwa, which means ngoja kidogo, mmekuwa hapa mkiongea, nipeni mic sasa hizi ni time yangu.
Pesh, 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 Pesh,
Wachani waambie guys, mali safi. Hii kanisa wamebomoa, wameharibu vita, wameharibu vitu hapo ndani, which means watu hawataenda pale kuomba tena. Kwa hivyo saa hizi watu hawatabakwa. Huyo pastor juu sheria imekataa. Umeona watu wameenda kuripot na mapolisi hawa pasta anajificha, mara sijui ako Zanzibar, mara sijui ako Tanzania. So this was the very good justice. Ukikosa kupata justice in a good way, lazima utumie different way. Imagine mtoto wako saizi amebakwa kwa hiyo kanisa. Mnadanganyana nini hapa mkisema ati nyumba ya Mungu? I don't like to hear such things.
Okay, kuna chenye sielewi.
Ngoja kidogo nimalize.
Chenye Pesh,
Kitu kibaya wangefanya ni kuchoma. Kuchoma is not good, but Kenya wamefanya it's good, it's okay. Kuchoma inge affect juu inaweza choma nyumba za watu wengine, ama hiyo moshi iue watoto. That is naelewa hapo kuchoma. But Kenya wamefanya, mimi siwezi sema it was bad.
Pesh, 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 haina shida, Pesh, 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 ni sawa.
It was very congratulations Lady J. Sipendi Lady J, lakini amefanya vizuri. Wacheni kukaa hapa mmekaa watu wengi hapa mkidanganyana.
Pesh, Pesh ni sawa. Pesh ni sawa. Nimekuelewa. Nikuulize Pesh.
What?
Pesh, are you born again?
Kwanza ninasikia kusema nyumba ya Mungu.
Do you believe in Jesus?
Don't call that thing nyumba ya Mungu.
Haina sija.
Hiyo ndio imefanya nipande hapa.
Pesh, wewe ni rafiki yangu.
Do not call that house nyumba ya Mungu.
Calm down bwana.
Please.
Pesh, we are not quarreling. You are my friend. Pesh.
Okay, withdraw your statement.
I'm asking Pesh.
Malisafi, with
Withdraw that statement nyumba ya Mungu.
Pesh, huwezi ambia mtu withdraw na amekuuliza question pia.
Malisafi, Malisafi with
I'm born again, I'm a Catholic.
Okay, you are born again.
Can I ask you a question?
Malisafi,
Pesh, you are Catholic.
Yeah.
Nairobi, assume ni All Saints Cathedral. Sasa ikakuwa prophet nani the in charge of All Saints Cathedral amekuwa accused, alichukua mtu wakaenda wakakula, akamkula mahali fulani, si kanisani, kwa pulpit.
Ni watu na sio mtu, watu, watu.
Relax please. Pesh, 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 leadership, you listen.
Ehe. Okay, endelea.
The in charge of, okay, umesema you are Catholic.
Yes.
Assume the in charge wa All Saints Cathedral mwenye alijenga ikuwe ni mwananziki Ndengi yule amejenga All Saints Cathedral, yeye ndiye alisimamia kujenga, alichangisha akajenga All Saints Cathedral.
Ehe. Ehe. Yeah.
Yeye amekuwa accused kwamba amekula mtu mahali fulani na si kwa pulpit ya kanisa. Mnaweza kuja mchome All Saints Cathedral kwa sababu ya huyo mtu mwenye mnasema anahubiringi kwa All Saints Cathedral. Is that right?
Wacha nikujibu.
Juu, okay, ngoja kwanza namaliza ujibu.
Wacha nikujibu, umeniuliza swali, wacha nikujibu.
According to me, I believe huyo mwenye alichangisha akajenga, alichangisha akajenga nyumba ya Bwana, si nyumba yake.
Okay.
Haishingi, halalangi ndani ya kanisa, ako na mahali anaishingi kwake nyumbani. Sasa hii ingine, ngoja, Pesh, Pesh, with all due respect, Pesh, Pesh, with all due respect, halalangi hapo, hiyo ni nyumba amejengea Bwana.
Lakini mwenye anafanya hizo vitendo ndiye anahubiri kwa hiyo nyumba ya Bwana yenye amejenga.
Sasa wangeenda wachome kwake nyumbani, singekuwa na issue. Wanachoma nyumba ya Bwana.
We, Ringtone, Ringtone.
Lakini hao watu anatoa pale
Malisafi,
Hebu niulize question.
kanisani ndio ana ngoja kidogo.
We, Pesh and Ringtone, hao watu wanatombwa mkundu wapi?
Malisafi.
Kwa kanisa au kwa lodging?
Mwenye nani mali safi anawachukua pale kanisani, anawapeleka mahali, anawaekea hizo mavitu ndio wanalala.
So hawatombi kwa kanisa.
Hata kama wanatombewa wapi, anawaokota kwa kanisa,
Okay, let me ask you.
Okay, Kawira, wanatombewa wapi?
anawachukua kanisani mali safi, na ndio maana it was very
Hao watu wanatombewa wapi?
Okay, let me ask you, Pesh.
good.
Kuwa wenye wanauliwa every day, watu wanauliwa na Na kesi inafuatiliwa na DCI na watu wanashikwa. Is that case ya kuuliwa, ya ku nini, ya kufanya suicide na watu kurepiwa, ni gani iko na uchungu? Si ni ile ya kuua? Na DCI is being
Haya, hakuna uchungu, zote ni the same case. Wewe wachana na mambo ya
Mali safi,
sikiza,
uchungu.
mali safi.
Huyu ni mtu, that is a different thing.
sikiza, Pesh. Pesh.
Kidogo, order, order, please.
Huyu ni pastor amekuwa akiokota watu.
Ile case hata kama ni ya kuua, hiyo hata ni mbaya.
Order, order, mali safi,
Guys,
Tunafaa
mali safi.
Yes.
investigate na DCI. The reason why DCI in this country is to
Pesh, Kawera kidogo.
Lady J amefanya
Kawera, Kawera
investigate such
kazi nzuri
kidogo.
cases.
mali safi. Lady J
Wewe uko huko
Kawera kidogo.
has done a
huwezi elewa.
Pesh, Kawera kidogo.
very very good job.
Kawera, please mute just one second.
Whether you like it or not.
Pesh, Pesh, Nicolo anaongea. Sasa Pesh, iko hivi. Mali safi, it is very clear that everybody has his or her own opinion on this issue, number one. Number two, and every opinion matters.
Yes.
Unfortunately, on this issue, every opinion matters. Kwa wale wanasema kuvamia kanisa,
Mali Prita amejoin.
Justice
kidogo
Criminal ndio huyo
for boy
kidogo,
amejoin.
child.
Criminal has
Justice
Ringtone, Ringtone,
joined.
for boy child. Watoto wameumia kwa kanisani ati nyumba ya Mungu.
wacha nimalize. Wacheni nimalize,
Nikapata huyo pasta nampiga ngumi mbaya sana ati nyumba ya Mungu.
You guys, you don't have to shout. Yeah, wacha tu Collins aongee, tuongee
wacheni nimalize, wacheni nimalize.
Nyumba ya Mungu gani?
tuna normal tone.
So as I finish, every opinion matter. Therefore, Pesh, I also agree with you. From a distance, we agree, all of us agree with you that kwenda kuvamia kanisa was a warning to who?
Very sad.
To the pastor, because alifanya makosa. But believe me or not, in a way or another again, when now we go the doctrine way, we know very well that that was wrong.
Yes.
Hata wewe unajua hivyo. Number three, we after all this drama, kuchoma kanisa, kubomoa kanisa, kujenga hapo klabu na kadhalika, we know justice has not yet been served to the victims. So what we are talking about here is what we're talking
Amen. Collins, amen.
Call it.
about here is how can we seek justice through the legal way. Okay, kila mtu ako sawa, pesa ako sawa.
What we nani Collins, they have sent a lot of people because saizi hii kanisa watu wataenda hapo. Do you know that? It will take time.
Ndio nasema it is making sense. Hiyo ni warning kwa pastor na mwingine yote yule ata engage na I agree with you, you are correct.
Yeah.
At the same time, I agree with Ringtone Apoko, the doctrine way, it is wrong. Therefore, the decision is let us focus on, because mumesha create awareness, let us focus on now getting solution the legal way. Okay, I think that is the most important thing. The arguments left, right and forth are unnecessary.
But Collins, can we agree on one thing though?
Mlifanya kitu poa. Yes,
Okay, I can see why they did the vandalism because even in Kenya, the legal way never works. So I can see where the temper rose, knowing very well the government is not going to
exactly.
Exactly.
pursue the legal way.
Most likely one or two of these cases must have been compromised before. Okay, so that means that they got tired or the victims never gotten their justice served.
They are justice and then they decided to do that.
So I agree. I agree with both parties. I agree with Ringtone Apoko. At the same time, I also agree with the Pesh. So there's no need to shout and there's no need.
J hana makosa. Lady J hana makosa pale.
No, we're not talking about Lady J here. Come on, guys. Come on.
No, it was about
No, the person mwenye ako na makosa, Peter Kioi anapenda violence.
It is not.
This is a criminal.
We are not talking. No, we are not talking about individuals.
This is a person who needs to be in committee.
We are not talking about
Why are you
Oh, okay.
individuals here.
shouting?
Sorry, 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 guys.
Just use your inside voice.
Sorry. Sorry, sorry.
We are not talking about individuals here, okay?
I'm sorry, guys. Sorry.
It is not about individuals.
Okay, continue.
It is not about Peter Kioi. It is not about Lady Jacqueline. We also the actions of each and every party.
Hi.
What we are focusing on is let the way forward be the most formidable way, so that at least wale wenye walifirwa mkundu wapate justice at the same time.
So do you think, okay, let me ask you, do you think kwenda ku disturb kwa kanisa, do you think watu walitobwa mkundu wamepata haki?
Hakuna.
Thank you, Malisafi. Malisafi, you are
And another
This is the question I want to ask.
becoming a prophet.
question. Why did they find TikTok?
So, Pace,
Mbona hawakwenda polisi wa report?
eh?
Ni TikTok walikuja
let me ask you.
Wewe mbona unaambiwa kuna OBs?
kunini? Kureport.
Kwa nini nyinyi hamtaki kuelewa? Wale watu wameshinda kwa polisi.
So let me ask you, do you think, okay, let me tell you, we know sheria imekuruhusu sisi tukumandamane. That's
Saizi hakuna justice mali safi, unatoboa mkundu.
how tutafute justice, unaelewa?
Yes.
But do you think kwenda kuinterrupt with church members, do you think that ime help?
Malisafi, Peter Kioi is connected. Peter Kioi is very connected. Peter Kioi is very connected. If he wanted justice kwa watu ambao wamefurwa mkundu, Angetafuta in another way. He was looking for fame.
Wacha sasa awareness imecreatiwa mali safi.
I want
Have been.
Now listen.
The fuck?
Listen.
Tumechoka na hii upuzi.
Nani? Okay, nataka kuadvise nani Kioi. Kioi, mimi and you, we don't get along. But there are things you do, I agree. There are things you do, I don't agree. Now listen, for this one, I agree with your energy. I love your energy.
Talk with my Talk with my hand.
Now, but there's a problem. Listen, please, wait for me to finish.
I have not employed an advisor.
Now, I love your energy. I love your passion.
Don't advise me. Take the advice to your family.
Okay, listen. I love your passion. But the thing is, kwa nini usiende uchome nyumba yake?
Take your advice to your family. I don't need advice.
Why can't you burn his own house?
Take your advice to your family.
Burn the house. Eh? Okay, wale wananisikia, those who care to listen, I'm asking, instead of burning the church, why can't Kioi, he is very connected, investigate pastor anaishi wapi, burn his personal house, na tutasupport.
Peter Kioi has no connection. My friend, Peter Kioi has no connection. Akona a lot of kukunywa pombe na kukuja online kuchocha watu. He has no connection.
Chekesha.
Thank you.
Nimewaambia you can do nothing about it, you know.
Chekesha please, watu walishika malaana huku nje na bado mtakufa vibaya ukidhani unaharibu kanisa ukienda kuchoma kanisa, mtakufa vibaya.
Unajua sijui kwa nini mnaongea sana. Kwa nini mnaongea sana? You guys, you cannot talk anything.
Laana itakuandama hivi, utakuwa unashika
You cannot do anything
So,
500 mbio mbio kwa
about
okay, Peter Kioi, let me ask you.
pombe, 1,000 mbio mbio.
Nothing.
Peter Kioi, let me ask you.
Cheson.
You can do.
Peter, you are going to jail, my friend.
Okay, so
Hiyo nakwambia free of charge. You are going to jail. Unaenda jela. Nimekuambia free of charge.
Si atatolewa.
Endelea kuincite.
Okay, wacha mimi niongee kama judge.
Keep inciting. Si umesema next Sunday unachoma moja. Enda uchome.
Wacha niongee kama judge, wewe unaongea tu kama mtu ambaye uko pale kwenye kesi. Alright? Niweka big screen ni address the nation. So kesi iliamuliwa kwamba watu wana occupy. Na occupying, I define the meaning of occupying. Ni kwenda pale kwenye church, watu wafanye nini? Watu waende waandamane pale nje. I put clear very, very well.
Peaceful demonstration.
Hakuna kucho. Nyamaza wewe nawe. Si hata wewe tumeona Willy Paul. Tulia, tuko na kesi yako pia.
Hai?
Tulia. Oh yes. So tukasema kusiumia mtu yoyote, kusichome makanisa. What we want ni huyu ambaye amekuwa accused aletwe pale kotini. So anything that comes from the mouth of Peter or anybody does not represent that court. Hiyo ni opinion ya mtu mwenyewe. Thank you.
Thank you.
Rafuli chekesha.
Thank you, Rafuli.
Haya, tunaweza piga makofi. Mali safi.
So that means
Makofi.
Aki
kuharibu
nipige
Rafu kuna
kanisa
makofi.
uzee.
So wait a minute.
inatoka kwa Peter.
So okay, Rafa Muli, Rafa Muli, Rafa Muli, Rafa Muli, Rafa Muli, wait, Rafa Muli, Rafa Muli, mimi, okay, me on my side, me I respect your judgment, whatever.
Rafuli, please clarify for us. Kunini kuharibu vitu za kanisa ilikuwa imetoka kwa Lady Jacqueline ama ilikuwa imetoka kwa nani?
But this is what I want to say. Mimi sina shida na judgment na nini na hizo whatever. This is what I want to say. Rafa Muli, so umesema what Peter was doing is kama ijamavulia na court alikuwa anafanya ako peke yake.
Ile kitu mtu anafanya akwenda kuchoma kanisa ni kwamba hiyo ni maoni ya mtu peke yake, si maoni ya koti. Thank you.
Na hivyo ndio mtu huwa anabaki kwa shida.
Amen.
Koti ya nani?
Na ni Na ni hivyo ndio
Exactly. Niliwaambia ati watu watabaki
Koti ya nani?
Kawera kidogo.
watajipata jela, watajipata wamepigwa risasi ya matako.
Kawera kidogo. Kawera Kawera kidogo. Mali safi, I think kama mtu guys, comment section, let me talk to these people.
Hey.
Kama kuna mtu ameenda shule, you probably must be getting what Raf Muli is trying to talk about. Okay, he knows very well one of the most severe consequences of this, anajua vizuri sana. So that's why you see the court has distanced itself from any reckless behavior ya either.
Na I'm sure Lady Jacqueline ametuma Rafa Muli. 100% sure.
No, of course they have to clear the name ya court. That one is obvious. But Raf Muli there, I agree with you. Any mischievous behavior, any reckless behavior, kuchoma kanisa, looting, kuvunja madirisha, those ones court is not in any formal or
And then remember,
Responsible.
informal connection with.
katiba imekubali tumandamane na tumandamane in peace.
I want to say Malisafi, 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 I am replying to this.
Imagine Mali safi. I already support Ralph. Ralph amesema what is right.
Malisafi, I want to reply to this.
I'm happy.
I want to reply to this. I am saying even if I'm standing alone, I still start with my stand strong and enough, and I don't care whatever you can do. We will bring them
Okay, okay.
So you want to do destruction of property, you don't care.
down, all of them.
You destruct property.
Yeah, I don't care about it. Fuck you.
You fuck me.
Yes.
Okay. Hakuna matusi hapa Peter. Kioi, hakuna matusi. So let me put this one clear again. I'm the highest judge in this land. Hakuna mwingine anapatikana.
You are not high bana. Wewe bana, Raf, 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 Raf.
Tulia bwana. Tulia nawe, mkundu wako si umepewa nini?
Raf, situli, situli, Raf.
Umepewa seat. Tulia niongee.
Stop, stop this nonsense.
Tulia uongee.
Wewe si judge kitu.
Sasa
Stop this nonsense.
ndio nakwambia
Wewe ulifanya law wapi? Ulifanya law
No,
mimi
wapi?
Chesoni,
Harvard School, Harvard, Harvard, Harvard mwanangu, na niko chini ya bridge.
Ulifanya law wapi wewe? Ulifanya law wapi?
Ah,
Ulifanya law wapi?
Niko chini ya bridge.
Chesoni, Chesoni, hold on.
Gazeti hujulikani.
Stop this nonsense. Mali safi.
Chesoni, fanya aje?
Tulia.
Wacha aongee. We know him as
Mali safi, we are not here for this bullshit.
Wacha niongee.
Ah,
Wacha niongee.
Semeni ukweli.
wacha aongee.
If
Chesoni,
Wacha niongee.
somebody is wrong, somebody is wrong.
Chesoni, wacha aongee.
Stop sugarcoating.
We know him as Yeah,
Wacha niongee Chesoni. Kwanza siwezi ongea na mtu anadungwa mkundu.
Wewe
we know him as Raf Muli.
Tulia.
ushanidunga wewe. Wewe ushanidunga.
Wacha aongee.
Wewe.
Ushanidunga.
Chesoni, gasia hii umenunuliwa juzi tu ukanyegea story ya Chira.
Ushanidunga. Ushanidunga wewe.
Gasia hii. Hebu niwacha niongee.
Ushanidunga.
Okay, can we stop this issue without
Mara nyingi.
Ushanidunga.
matusi, guys?
Tukienda kotini utasema ulinidungia wapi?
All right. Yes.
Wacha ujinga wewe.
Can we, okay, this is what I want to say.
Wewe
I think
Oh yes, kuna evidence.
si judge kitu bana.
guys, tulikuwa na matua, tulikuwa na
Wacha ujinga. Siko hapa
Haya, mali safi.
soba.
kubishana wewe.
Okay, this is what
Mali safi. So, ile kitu iko hapa ni kwamba Peter Kioi, you have to realize that court iliamua kwamba yes, you can occupy the nini demonstrations is allowed. But nikaweka wazi kabisa kwamba no destruction of any property, kuchoma makanisa ama life ya mtu ipotee.
Alright.
What you want, kama you can get hold of this person who is accused, aletwe kotini ile ya physical court, apelekwe justice ipatikane, na watu pia wajue kwamba hii kanisa watu wanalawitiwa pale ndani.
Mali safi. Mali safi. Before this
Unanipata?
Yeah.
guy drops, before this guy drops, I want him to prove.
Who drops?
I want him to prove mimi ni shoga. I want him to prove.
Ah, Chesoni, hold on.
Hii ujinga imekuwa hapa online for a
Chesoni,
So
very long time.
bro, oya, bro. Chesoni,
Mtu anakuja na
mtu
hold on kwanza bana.
false information
Come on, Chesoni.
Haya, mali
nilikudunga pale, nilikudunga
Okay, wait,
anatumia
safi, ngoja
Serena.
kwa watu
nikusaidie. Mali safi.
hebu ngojeni.
approve.
Rasamuli.
Mali safi.
Yes.
Mali safi. Ngoja nimalize hii kesi.
Rasamuli.
Yes.
Rasamuli, can you prove the soganess of Chesoni?
Mali safi wamaliza. Wewe, Raf nyamaza. Raf nyamaza. Chesoni nyamaza.
Okay, nimenyamaza.
Haya, Raf, ambia Chesoni ulikuwa unaongea language ya mtaa. You didn't mean that. All of you, you are pushing the same agenda. Please, kwa heshima, nawaomba kama mandugu zangu.
Okay.
So this is what the question I want to ask.
Okay, sawa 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 popo.
Wait, this is the question I want to ask.
Awe, mali safi.
Ringtone.
Mali safi nyamaza, namaliza.
I want to ask Safamuli, can you prove the soganess of Chesoni?
Ah, wewe unataka kila wewe.
Mali safi, si focus na vitu za maana oya, si focus na vitu za
Wewe mali safi.
Haya, sawa, nimenyamaza.
maana. Ah,
Ringtone, you will not tell me how to work with my things, okay?
No, Chesoni, my brother, I beseech you.
Somebody cannot come and lie with my name, alafu niambie ati ninyamaze, okay?
Chesoni, I beseech you, I beg you, I plead with you. We have one agenda, please.
No, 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 no. Even if you are standing for one thing, let us be clear here. Aseme ukweli.
Okay, alikuwa anabonga tu.
Mimi nimekuja hapa kusema ukweli. Sijakuja
Hii ni
okay.
hapa for clout.
TikTok.
We are sorry.
Say the truth.
Chesoni, this is TikTok.
Chesoni, Chesoni, we are sorry. Hizi nazo ni gani man?
Chesoni, we are sorry, this is TikTok.
We are sorry man. Chesoni, come on. We are sorry man.
Ralph, sema pole tumalize hii story.
Okay, this is what I want to say, guys. Wait, wait.
Ndio mali safi akate kesi.
Okay, nyamazeni.
Umejua guys, tuongea tu carelessly pia we have to talk. Rafa Muli must prove from
Okay, nyamazeni.
Raf,
Chesoni
Wacheni niombe
just be
soganess.
pole. Wacheni niombe pole.
Yes.
It was in 2020 2019 before nishikwe, mimi nilikuwa jela. I had made my vacation na Nairobi and I met this young boy mwenye alikuwa anaosha matako by the name Chesoni, nikapeleka Serena nikamdunga.
Yeah.
Thank you.
Ala.
Okay, hiyo ni yenyu. We don't want to hear about it, please.
Ule 2019
Please.
So turudi kwa nini?
2019 mwaka
Turudi kwa mada sasa.
No, we don't want to hear about that. Fungueni live zenyu mdiscuss hizo.
Yes, turudi kwa mada sasa. Turudi kwa mada
Sasa
We don't want to hear
sasa.
hii ni
about that.
Mali safi,
nini bwana? Ralph,
Turudi kwa mada.
So we, Rafa
Mali safi,
mali safi, shukisha Ralph.
Muli, unasema ulifinya Chesoni.
Mali safi,
Ralph ameharibu.
Ah, nyinyi mko aje nyinyi?
Mali safi,
Please, let's focus.
Mshukishe bana.
Let's
Mali
Hii ni
focus, guys.
safi.
nini?
Let's focus.
We, nyinyi mtaenda
Okay, guys, let's focus.
Shukisha
Mali
Listen, listen to
Ralph.
safi,
Ralph
me, Mali safi.
focus, focus, focus.
ameharibu. It's not fair. This is
Focus,
Mali
not right.
focus.
safi.
Focus.
Wait, wait, guys, wait. I really want to reason and have peace here.
Focus.
Mali safi.
Kuna moderator yangu nataka kuitoa.
I'm not here for games. I'm not here for clout. Okay? That is number one. Rafmuli anasema 2019 alikuwa na mimi sijui wapi. I really want him to explain because in that 2019 I was really going through a lot of shit. Is a year I lost a lot of people I love. I want him to explain where he was with me in 2019.
maybe it is one of those shits you went through.
Umeona?
Chesoni, wacha tu slide manzi. Acha slide.
Tuache, if you are here to say the truth, if you are here to say the truth, tuseme ukweli.
Yeah, that is one of those shit. Lakini twende kwa nini? Twende wewe nipeleke kotini, nipeleke kotini bwana.
Umeona? Listen, listen.
Nipeleke kotini. Nipeleke kotini bwana. Nipeleke kotini.
Yeah.
Juu unajua utaka huko majuu miaka yako yote, but listen, I'm not here for all that.
Nipeleke kotini bwana. Wewe twende kwa mada ile inaendelea.
Listen, listen. I'm not here for all that.
Hizi ni gani? Mali safi.
Nakwambia Chesoni mtombo hizi toa kwa
Mali safi.
Hii
Okay, can we
mwili,
live yako inakuanga na
focus, guys? Let's
mtombo haitoki kwa
mawazimu.
focus what chenye tulikuwa tuongea,
mwili.
Mali safi, listen.
please.
Raf, listen, listen, listen.
Chesoni,
Acha nimalize hii kitu yote. Mimi nimekuja hapa kusema ukweli wangu nitoke. Umeona? Na if we are here, let us be serious for once. Ni sawa? Naelewa ni TikTok na hiyo upuzi yote. But let us be serious for once. Kama mnajuanga mnaungananga kwa vitu. This is why you don't normally see me in most of your things. Kwa sababu mnaungana hapo to push a particular agenda for a particular reason. Unaelewa? Sasa mi nimekuja hapa with an agenda to say the truth and get out of this thing. Umeona?
Yeah.
Nakuja nataka kusema kitu, mtu anasema yeye ndio judge of the judges of the judge.
Oh, my Chesoni, can you just focus, say your thing, bro?
Na and that person, wait, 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 just wait, just wait, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, Collins, kidogo,
Chesoni, come on. Wachana Raf Muli bana. Hatutamaliza mkianzana. Just go straight to the point.
Jesoni, unadili na mtu amevuta bangi na amekunywa pombe, ni mlevi,
kidogo. I know, I know. Nasikia hata nimeshatumiwa text hapa, alilala na
ni wazimu.
Apoko, Apoko,
kazini yake mwanaume. Ni msenge, mali safi.
Wewe Ralph,
Apoko.
Sasa
nyamaza wewe,
Huyu jamaa ndo msenge.
mmeharibu mjadala guys, munge divert topic
Nimetumiwa text hapa.
tutakunyonga wewe Ralph.
kabisa.
Ako majua anadinywa na kazini yake.
Guys, tuendelee na topic. Chesoni, Chesoni, can you go ahead with topic, please?
Tuende kwa mjadala. Tuende kwa mjadala, tuende kwa mjadala. Tuende
Ah, tuendelee na
Mali safi, niko na swali hapa
kwa topic, bwana.
topic.
kwa Raf. Ngoja Raf Muli, jamani tuendelee kwa topic. Raf Muli, umeruka kila kitu hapa because hapa kwa court sijui wewe ndo judge sijui nani na Lady J. Pale mlikuwa comments kulikuwa kuna kwa fire, Lady J anasema ichomwe ichomwe. So ebu explain hapo please.
Okay, thank you very much, Madam Pesh. Thank you. I really applaud you for the job that you've given yourself.
Ah, wewe ongea bwana.
Yeah, 333. Thank you. So, ile kitu iko pale, lazima uelewe kwamba koti ikiwa kwa session, the moment judge ameshuka na koti imeisha, anything else inatoka any other business, hiyo ni opinion ya mtu na mtu anaongea kivyake. Koti haikuamua na you can play the recording kwamba judge kama mimi, judge kama judge anasema hakuna kuumiza watu wala kuchoma kanisa.
So, Rafamuli, unasema Lady Jacqueline anakuwa anasema ichomwe, ichomwe, ichomwe.
Thank you.
Kwa hivyo Lady J ako peke yake kwa ile koti ama because sikuelewi.
Hiyo amezungumza kivyake, amezungumza kivyake. No, hakuwa kwa koti za hiyo, alikuwa kwa line.
O, ako kivyake.
It is getting interesting.
Ako kivyake saa hiyo, koti ilikuwa ishaisha.
Ya, saizi mnarukana Raf, mnarukana kabisa.
Thank you.
It is getting
Si kurukana.
So, Rafamuli,
No, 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 no. You can play the recordings. Koti ilikuwa ishaisha.
Rafamuli, in this thing so-called court,
This Raf Muli guy is not a serious guy. Me, I was there. Alikuwa na insight. Nilikuwa hapo, alikuwa na insight. He's not a serious guy. Huyu mtu, you are not a serious guy, man.
Haikuwa kwa koti. Unaelewa session ya koti wewe? Haikuwa koti, ilikuwa live tu.
I thought you are a grown up man.
Yo, how serious can I be?
We ni mtoto. We enda unyonye wewe.
No, I'm grown up.
Enda udinywe na huo kazini yako.
I'm grown up to know that my ngoja kwambie.
Nasikia unadinywa na kazini ya
I'm
Kasri
mzungu.
grown up to know
tena
Ah,
that
mali safi.
oya, oya, oya,
I'm grown up to know.
Hey.
hapana bwana. Oya, nyinyi
Unaona huyu anananza,
guys,
We, ni kama nimeelewa
I'm grown up to
hold on one second, guys.
Raf guys. Mali
know that
oya,
We are
safi, nimeelewa Raf.
mkundu ni ya kukunya, si ya
getting out of the
Anasema
kutombwa.
topic, guys.
oya, acheni ujinga hapa. Simtumie akili.
ngoja kidogo na nyinyi wacheni matusi.
Hizo nini mnaongea hapa?
Nimeelewa Raf by the way anamaanisha kuna time ya koti wakati wana nini kesi na kuna random live ama Raf Muli
Yes.
Okay.
Thank you. There you go.
Trying to say
There you go.
unamaanisha hivyo?
Yes.
Mali safi, nani Raf Muli anasema hivi, a court ikiisha, and like we all know Lady Jacqueline huwa anashinda live the whole day, akaendelea na live after court kuisha.
Kwa hii
So Raf Muli anasema anything Lady Jacqueline alisema after court imeisha, hiyo ni yake, na Raf Muli together with the court is not involved. The same way amesema kama kina Peter Kioi walienda venye tuliona kwa video wakiruka juu ya kanisa, wakibomoa, waki destroy property, wamesema the so-called court is not involved in any way, that hizo ni personal decisions za Peter Kioi and Truth Watchdog or whoever was seen in the video doing so. In other words, anasema court hai support destruction of properties whatsoever. Yeah.
Yeah, it was just a random live in short.
You go there, there you go. There you go. Thank you. That's why I'm the judge of judges.
Yeah.
Thank you.
So sisi hatutaki kanisa ichomwe, but kenye kilifanyika, thank you, it was very good, congrats. Kama watu hawapati wakienda polisi upati justice
Wewe. You cannot come on mali safi.
You know,
normal, that
Wewe ngoja kwanza Pesh.
Pesh, wacha nikwambie.
was a good way.
Pesh uko na
That is my
Pesh, wacha nikwambie.
kimbelembele pia.
opinion. It is my opinion, please.
Pesh, Pesh uko na kimbelembele mbaya.
Hiyo sio nyumba ya Mungu, hiyo ni nyumba ya usherati, nyumba ya usherati.
You cannot support violence. Nyumba ya Mungu haiwezi kuwa nyumba ya usherati.
Underline hapo. Hiyo ni nyumba ya usherati, watoto wanabakwa hapo, watu
Listen.
Basi
wanabakwa,
Msherati ni mmoja.
mwende, nafaa kwenda mchome clubs.
pasta anabaka, ni
Club watoto
Msherati ni
nyumba ya
underage
mmoja.
usherati.
babies are in the club.
Nyumba ya Mungu ni takatifu.
Underage wanafanya vitu mbaya.
Ngoja nikuulize wewe Ringtone, ngoja nikuulize, ingekuwa ni best yako ama ni wewe umefanyiwa kitendo kama hicho, ungefanya nini? Na umeenda alafu umeenda polisi, umechukua OB, umehangaika na OB, umehangaika na OB 4 months.
Ningeenda police station, ningeenda DCI, ningeenda DCI.
Umehangaika na OB, unarudishwa east west north na
Ni wacha niseme ukweli
Na OB iko
usaidiki,
mali safi.
wapi?
ungefanya nini?
Hebu
Tupee OB.
Hata ungeenda na kiberiti
wacha niseme ukweli.
Wapi OB?
Pesh,
wewe, wacha kudanganya
Wewe
Pesh, what's the OB number?
watu bwana. Ala.
Peshi, Pesh,
OB number ni gani?
Wacha niseme ukweli.
wapi OB?
Hey.
Give us the OB here.
Where's the OB number?
Where is the OB?
Where's the OB number?
We nimefuatilia hiyo koti,
Acha niseme ukweli.
Where is the OB?
OB number,
walionyesha
Where is the OB?
OB number.
everything, walionyesha it was live.
Pesh, iko hivi, oya, Pesh.
OB iko wapi?
Wamehangaishwa. In Kenya hakuna justice.
Ah, Ringtone, sikiza nikwambie, Ringtone, sikiza nikwambie kitu inafanyika.
Kwani ile siku ya maandamano watu wakichoma Nairobi, mbona hamkuwa mnasema kwa nini mnachoma?
Nani, Pesh,
Watu walikuwa
OB number ni ngapi?
Pesh, Pesh, sikiza nikwambie.
wanaandamana. Wacha watu wapate justice bwana.
Iko hivi, Pesh, iko hivi.
Ai?
The only reason mimi guys, me I tend to reason like everybody else. The only reason, now this is according to me, Collins Omondi. The only reason as to why maybe the victims wako na OB na hakuna kitu wanafanyia OB ni kwa sababu umejua wewe kama umefirwa mkundu, definitely with or without your consent, na mtu amekufira mkundu ako na pesa kukuliko. Definitely inaweza kuwa na uwezekano wale mapasta walienda wakacompromise hizi cases zikakufia kwa police station. Kwa hivyo wakiwa peke yao hawana nguvu ya kupeleka hizi cases mbele. So makosa yenye koti imefanya ni kuchukulia hii kitu mkononi badala ya kupush for these cases to go through or to reopen new files. Sawa sawa. I understand most of these victims hawana hela, ni watu hoe hai kama mimi. Kwa hivyo hawangekuwa na uwezo ya kupush hizi cases.
Collins Boy ni wae. Collins.
Apoko, mimi nikiongea watu hivi hivi hawaongeangi. Please mute tafadhali, or I mute you talk or I mute.
Bwana, unajua nafikiria Collins anadunga point kali sana guys. Sikizeni. Thank you.
Yeah. So the most likely thing is, umejua Kenya kama una pesa, si mliona venye niliteseka in Solaria? Because wana compromise these things. Sawa sawa. Wakisha compromise hakuna askari ya kusikii. Unaambiwa hey, utaitwa kesi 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 na hivyo mwaka naenda mwaka rudi. Kwa hivyo koti kitu nataka iamue wa open new files. They collect all these OB numbers kama ziko, or they can report again. You can re-report this matter again. And when you see a police station trying to delay your file, you can get a lawyer, you forward the file to the office of the ODPP. Ukiforward file kwa ODPP, kesi inaenda haraka sana. Hata hiyo police station, simu moja tu inatoka kwa vigilance inaitwa ni vigilance house. Simu moja tu hivi, file inapelekwa kwa koti asubuhi na mapema. One call from
Sasa they created Collins, they are still pushing, si ati imeisha. At first they created this awareness.
let them push. Yeah, so we understand, but I'm just telling you what
Yeah.
Pesh.
happened. Sawa sawa.
Pesh.
Because Collins, hatutaki Sunday watu waende kuhubiri hapo.
So hivyo ndio kuko.
Ama unataka?
Pesh.
No, no, it is not about kuhubiri.
Pesh.
I think you nimemute.
Pesh. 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 Pesh.
Mimi sitaki watu waende kuhubiri hapo hiyo Sunday.
Pesh. Pesh.
Huyo pastor anaweza shika mwingine.
You have no Pesh.
So the awareness was very good, please.
You have no authority to decide kama church service ita happen ama haiwezi happen.
Watu hivi hivi si wameambiwa nyamaze, lakini Apoko, watu hivi hivi wameambiwa nyamaze
That is so true.
Church
Kwa
na koti.
service.
nini mnataka watu wakahubiri place ambayo
I'm talking about
Nobody
inafanya usherati?
church service.
wenye wako na authority, wenye wako na authority ya kusimamisha watu kwenda kwa hiyo kanisa, if you are not daydreaming, is the government through their orders by the court or anything
Sikuelewi wewe Apoko. Basi waende wakahubiri nyuma
Sawa, Collins.
like that.
empty saizi.
Collins, Collins.
Watu wakitaka kwenda kanisa wataenda kupenda kwao, kama
Collins, you're my friend.
Yes, waende
Collins.
watataka kuenda hawataenda.
wabakwe mkundu.
Chesoni, Chesoni, kama umesema unajua sheria na wewe ni mwanasheria, I will say this. Mimi mkitaka kunidrop mnidrop.
Yeah?
Nitasema hivi.
Haudropiwi.
Aya, haina shida. Pesh, wewe ni rafiki yangu. Lakini na ulinigift siku ingine pesa mingi. Si ulikuwa umeibia mzungu. Haina shida. Listen.
Hapana, nafanya kazi.
Ah, peleka huko.
Mzungu ni rangi tu.
Uliibia mtu. Hakuna mshahara ungenigift hizo vitu.
Mzungu ni rangi bwana.
Peleka ujinga huko.
Mzungu ni rangi nawe. Tuko 2025.
Wewe, hebu nyamaza wewe Pesh.
Ala.
Ama nikurudishie pesa yako.
Ah, nowadays watu wako na pesa kuliko wazungu. Anyway, endelea.
Nitakurudishia pesa yako. Hebu nyamaza unisikie.
Ehe. Sijakwambia nirudishie, ilikuwa gift.
Okay. Hebu nisikilizeni hivi. Hey, na wewe mali safi usituletee kiburi ya kuvaa smart. Hii TikTok iko na comedians. Sasa unavaa smart kwa nini? Na tunaongea vitu serious.
No, we are about
Kwani ujuagi mali safi ni president wa mazuzu wote duniani wewe? He's just the official president.
Haya, haya. Wacha niongee.
Thank you.
Please, okay. Naomba niruhusu tu niongee nimalize. Please, kwa upendo. Ralph Chesoni, everybody, niruhusu niongee. Now listen, nasema hivi. Please. Tunajua sisi wote, mimi na nyinyi. Tungekuja hapa venye tumekuja kwa hii live ya Mali Safi, tuna complain kwamba tuko na OB 1, 2, 3, 4, 5 ambazo polisi wamekataa ku work on. All of us tuko na connect.
Apoko, Apoko, reja reja, wewe mtu hivi hivi.
Ngoja kwanza, wacha kuni namalizia.
Ziko bwana, ziko, ziko bwana, ziko.
Si umalize Ralph, si unyamaze nimalize.
Ziko. Zilikuwa ziko bwana, ziko. Fuatilia
Apoko ni kama hajafollow
Tungoje
koti wewe.
hii story vizuri.
nimalize kuongea unijibu.
Wewe Ringtone hujafollow hii story vizuri. Ndio maana unasema hakuna OB.
Ngojea kwanza, ngojea kwanza, ngojea kwanza, ngojea kwanza. You didn't involve all the big shots. I am a big shot here.
And I'm connected well. Listen, sasa tungekuja kwa mali safi. Mali safi. Mali safi.
Okay, ladies and gentlemen.
Mali safi, acha mchezo.
Oh, ladies and gentlemen, today is let us go ahead with the business of today. Ladies and gentlemen, good evening. Let us continue with the business of today to swear in our judge Cinderella to take an oath of the office today. Let us go and swear in Judge Cinderella to take an oath of office today. So Judge Cinderella, take asa mimi kama TikTok president, I have opportunity to appoint the judge where we are want to, as you see, I'm on suit. That's official event. It will take time. So we want to swear in our judge Cinderella now. So Judge Cinderella come and the Chief Justice could become up. Where's Judge Cinderella? So guys, ladies and gentlemen, as you see, I'm in suit. This is official event. So I want to request Judge Cinderella to come up. Judge Cinderella, where's Judge Cinderella? Judge Cinderella to come up. Judge Cinderella, send candidate, send guest request. Judge Cinderella candidate send guest request. We swear you in, and Judge Cinderella will take oath on the office. Judge Cinderella, hi.
Hello.
Hello, hi.
President.
How are you?
I'm fine, Mr. President. How are you?
Okay, as me, as a president of TikTok, the TikTok law give you opportunity to appoint a judge and swear in a judge. So, and I think we should go ahead with the event of today. That was the event of the day. So I hope you are well and good. So the Chief Justice Big Daddy will swear you in as a judge of today. Big Daddy can come up. We have a Chief Justice Big Daddy with swear Judge Cinderella as our judge. Guys, we decide we will not be in an environment where Judge ni mlevi. So Chief Justice, where's Chief Justice Big Daddy? Chief Justice Big Daddy? Where's Chief Justice Big Daddy? Chief Justice Big Daddy. I'm looking for Chief Justice Big Daddy to swear in our judge.
Huyu Peter Kioi mwizi mzima meno mbili anakuja kufanya kunini akiwa mmoja wao kwenda kunini, yeye mwenyewe he is a criminal case with analeta watoto wamekufa, alafu aende kunini uchachi za kanisa. Why can't them washike hao watu wawapeleke police? Where is the court in Kenya? They are bringing us nonsense. Peter Kioi meno mbili na huyo Lady Jacqueline. Mtu amekalia kiti na mtungi huko US anawabeba ujinga, mharibu vitu za watu. Si waende washike huyo pastor wampeleke huko wampeleke kwa polisi. Peter Kioi is a criminal. Huyo mwanamke ni lesbian. Huyo nani Lady Jacqueline is a lesbian.
Wacha hata nifungue kamera munione. Lady Jacqueline is a lesbian. So yeye ana fight nini gay kama gay wenzake. So pia sisi tunafaa kwenda tuchome hiyo kanisa, hiyo shule yake.
Kanyaga, kanyaga. Wait, wait, Kawira, umesema Lady Jacqueline ni
Ni lesbian.
Kanyaga single.
She's a lesbian.
so anafanya
Tunafaa sisi tuende tuchome hiyo shule yake, asikie hiyo pain ya kuchoma kanisa, madhabahu. Wangeenda wanapiga huyo mtu, lakini si kuharibu vitu za watu. Watu, wacha niwaambie comment section, msiwe mnabebwa ujinga na watu wa TikTok. Watu wanajibebea lahana. Mtu anauliza mbona mtu anashindanga kukunywa pombe, akipata 3,000 anakimbia kwa pombe, haezi enda kushika Joska, anakimbia pombe pombe. Uko na laana, unajiletea laana we mwenyewe.
For the first time na agree na Kawira, for the first time in history, for the first time since I go to
But that was wrong, guys. That was wrong.
Acha niwaambie by the way, comment section, msikuwe mnabeba ujinga, unaenda kufanya vitu vile watu wa TikTok wanafanya. Watu utapata familia yao wanakunywa pombe, hujui ni nini walijiletea, walijiletea laana.
ukweli.
Mtu ajui hiyo laana ilitoka wapi, ilitoka, haezi toka kwa pombe, juu ya laana ya kufanya viujinga. Please, comment section, stay away from such things. Lady Jacqueline, wewe uko US unakuja kutuharibia wasichana ukikuja kusema court. Hiyo court yako imesaidia comment section wangapi? Have you ever raised even 10,000 for a comment section? Kusomesha mtoto wa comment section. Comment section wanakaa hapo 10,000 watching you. Have you ever upandishe mtu asaidike ama ni ujinga pekee? Ukiona live inawatchiwa na 10,000 people, unafurahia Lady Jacqueline and your stupid group. We should report your account, stupid woman. Very, very stupid lesbian.
So guys,
Mwanamke mzee, nyamaza mali safi ni nyamaze.
tutafute watu yetu tuchome shule ya Lady Jacqueline.
Mko na evidence. Hao watu wote wenye mmesema mmekuliwa matako, tukiwaleta, tukiwashika vizuri, tuwapeleke kwa polisi kesho. Mko sure hamjalipwa? Do you have any evidence to prove that the pastor was guilty? Do you have any evidence? Ama mnaenda kuchapa? Naona meno mbili anapanda, hata anapanda kwa mlango, hata una adabu hiyo? Unajua ni laana uko nayo meno mbili. Ukisema mavipi mavipi nonsense. Unajua ni laana unaletea watoto wako wenye utazaa. Unajua ni laana umeletea your generation to be. Mnajua mnajiletea malaana pekee.
Na for the first time is
But
Kwanza mtapigwa viboko, mtakuwa mnakufa hata mtajua nini imewaua nyinyi.
first time I agree with the Kawira.
Mko na ujinga nyinyi watu wa TikTok. You don't know the law? Can you go to police and report the case? Let the DCI do the investigation. If the person found guilty, let them be taken to the court. Who are you to go and distract other people's? Hata si mali ya watu, hiyo ni mali ya Mungu. Hiyo ni kanisa mnaenda kuharibu. Unaona meno mbili anapanda anang'oa mlango. Hiyo mlango unang'oa itang'oka kwa maisha yako yote meno mbili. Utaishi kukunywa pombe, utakufa ukikunywa pombe.
very true.
Meno mbili, Lady Jacqueline, wote wenye mlienda kuharibu kanisa ya Mungu, mtapigwa na kiboko.
Nani apandisha Upet hapa? Toka hapa kwetu. Upet alikula pesa yangu.
You will know God is the one who mwenye aliwazaa. Mungu ndiye aliwaleta kwa hii dunia nyinyi meno mbili and your team.
But Kawira, the action those people take.
God is the one who gives and he is the one who takes. He will kill you.
Na huu mzee anarepa watu wapi?
Unaona mali safi.
Mali safi, acha nikwambie, Mali safi, let me tell you, people today can be paid to make you fall down. Watu wanaweza lipwa leo mali safi kukuona wewe ukiwa chini.
Correct, correct.
Watu wanaweza lipwa. Watu wanaweza lipwa mali safi kukuangamiza leo. Watu wanaweza lipwa kunitafutia kesi.
Na aka kasichana nako kuna
Because I don't think kama kuna watu wanaenda huko bure, watu walilipwa kwa hiyo.
Mali safi. Mali safi. Hao watu unasikia mtu anasema kesi. Mbona anapata nguvu, hey, maji. Mbona mtu anapata nguvu ya kukuja kusema TikTok but hawezi pata nguvu ya kwenda kwa polisi? Let us ask questions. Whoever, guys, in comment section, we need to start by truth. Meno mbili na watu wako, we need to call you out. Hiyo shule yako kwanza tunafaa kuikujia vile umetuma watu wachome kanisa ya Mungu.
Guys, tunaendea shule ya Lady Jacqueline.
Hiyo kanisa ya hiyo shule ya lesbian, we need to come for it. The way you uliendea kanisa ya Mungu, tunafaa kukujia hiyo church ya lesbian, hiyo
Wenye wako kwa shule ya Lady Jacqueline tunaendea.
Haya, sasa mali safi haya.
shule ya lesbian.
Kawira, breathe in kidogo. Mali safi iko hivi. Wacha nikwambie issue ni kwamba
What the fuck? You people mmelaaniwa Ni nini?
Mali safi.
Unaona shida iko hapo, mali safi ni moja.
Eh.
Okay? Acha tukue honest.
Acha nikuje na maji.
Number one, na agree na aka kasichana kanasema history. So she's making sense but she's shouting but she's making sense. Umejua mali safi shida ni nini?
Eh.
Kama pastor ako na makosa na mko na OB numbers mnasema mko nazo, alifira mtu mkundu ati atukatai. Na TikTok yote
Can you repeat the words after me?
Yes, I can. Thank you, sir.
Do you solemnly swear that you will discharge the administration as the judge appointed as court of TikTok?
Yes, I do, sir.
Do you swear to give us the knowledge of understanding each and every case that presented with you without fear and favor?
Yes, I do.
Hold on one minute. Do you solemnly swear that you will discharge the duties that constitutional of TikTok as required you as the judge of TikTok without favor or fear?
Yes, I do.
Okay, Judge, you have officially been appointed as judge of TikTok with President. We, the people of TikTok, has agreed to take you as one of our judges. We've seen you performing duties without favor or fear. So we humbly request you to officially give us your speech as you take oath of office. We're looking forward to work with you hand in hand so that you can be able to provide nothing but justice to the people of Kenyan TikTok.
Thank you so much, sir.
Chief Justice, she ought to have repeated the words as they are, but no problem. No problem.
She did, she did. Hukusikia?
It's okay.
Okay, I think Chief Justice would swear you are Nini. So I think that's the oath we know as a.
Okay, she can do this. She can let me take her through the oath, okay? On a quick one. Let me take her through the oath. Okay, Judge, I request you to hold up the Bible with your right hand, and you say the following. I, so you say your name as we continue. I,
Judge Black Cinderella,
a judge of the Supreme Court of TikTok,
a judge of the Supreme Court of TikTok,
do solemnly swear,
do solemnly swear,
in the name of Almighty God,
in the name of Almighty God,
to diligently serve the people and the Republic of Kenyan TikTok,
to diligently serve the people and the Republic of Kenyan TikTok,
and to impartially do justice in accordance with the Constitution,
and to impartially bring justice in accordance with the Constitution,
as guided by the laws,
as guided by the laws
and customs of the Republic,
and customs of the Republic,
without any fear,
without any fear,
affection,
affection, bias,
bias, favor,
favor,
or prejudice.
or prejudice.
So help me God.
So help me God.
Thank you. You can now continue.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.